Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja na Paula Kajala. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Lili Show ya kwake Kajala Masanja na mwanaye kipenzi ambaye ni Paula Kajala, nafikiria jana uliweza kuona kipande hiki ambacho na mimi nimependa nikusogezee, kipande ambacho RAYVANNY aliingia kwenye hema la Paula Kajala na mama mtu aliweza kumuona. Sasa alivyomuona mama mtu alienda, ilibidi amhoji mwanae, nani huyo aliyetoka hapa? Majibu ya Paula ni kama vile hayajawafurahisha wadau mbalimbali, wameshuka kwenye viwanja vya komenti na kumvaa vikali Paula Kajala na majibu yake ambayo anamjibu mama yake mzazi. Video yenyewe ambayo nimependa nikusogezee ni hii hapa. Hebu tutazame video hii, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema
Yes.
Nani?
Nani alikuwepo hapa?
Umjui Ray hapo?
What do you mean simjui Ray? Ha? Sisi tumekuja huku kufanya nini? And tulikuwa tunatakiwa kuja wangapi? Labda. And kwa nini umlete Ray na wakati unajua yani mimi nipo? Kwa hiyo yani you don't care about me, right?
Mbona uliniacha ukaenda kwa Amo, ukakaa mwenyewe na mimi nilikuwa na maisha yangu. Did you care?
Tuna haja ya kupigana au una mjamzito si mamako? Eh? Paula, yani umekosea badala ya kuapologize kweli. Hey, mwache mwache.
nini. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya kipande hicho cha video ambacho tumekitoa kwenye Lili Show ya kwake Kajala Masanja na mwanaye kipenzi. Lakini huyu hapa kaja anaitwa Kalima Story, alikuja akasema kwamba nyie, hii nchi ina vituko, akaweka emoji za kucheka. Ndo nini? Sasa script ilikuwa inasemaje? Lei asije au, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katika maadili ya Kitanzania na Kiafrika sidhani kama tunaruhusiwa kuwajibu hivyo mama zetu. Akaweka emoji za kulia, sisi tu mpaka wazungu. Sio sisi tu mpaka wazungu. Mungu atusaidie tulee watoto wetu katika maadili sahihi. Yaani unaambiwa majibu ambayo amemjibu Paula mama yake sio majibu sahihi, sio majibu ambayo yako kwenye maadili na utamaduni wa Kitanzania na utamaduni wa Kiafrika. Huyu mdau ameenda mbali na kusema hata wazungu hawawezi kumjibu hivyo mama yake mzazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo Lili Show ni maigizo, usenge mtupu. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kushangaa sana, akasema kwamba sisi wa mkoani hatuelewi hii igizo au ndio maisha yao halisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inavutia kuangalia bati inaboa Paula anavyomjibu mama yake like mhudumu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata kama ni mhudumu haipaswi mjibu hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba malezi yake mwenyewe, Biblia inasema alivyo mama ndivyo alivyo binti yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli anavyomjibu mama yake, ui, sijapenda kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa, yani like hana nidhamu kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Pau sio mwongeaji sana, aongee aongeaji wake anadharau, lakini ndo anaongea ongea yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba kana kiburi sana yani. Lakini huyu hapa akasema kwamba sio kweli, majibu anayotoa wewe huwezi mtolea mama yako, labda sababu ni maigizo, tunaweza kusema hivyo. Yani majibu ambayo anayatoa sio ya kumtolea mama yake mzazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba show maigizo, wenzetu wanapiga hela hapo, yani sisi sio kitu cha kuchukulia serious sana jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza mama wa Kitanzania ndo kwanza mama wa Kitanzania ndio anapiga mtoto hivyo. Mama yangu angesha kupiga teke moja la TikTok saizi uko ndani ya tenti, sijui hilo. Mama wa kibongo kama mabondia kwenye movie. Unaambiwa mama wa kibongo ni kama mabondia wa kwenye movie jamani, anakurukia teke da, unajikuta upo kwenye tenti humo ndani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba ni kweli, huu ni utani, haya ni maigizo, huwezi ukamjibu hivyo mama yako, sijapenda na nitaendelea kukuchukia na kukuchukia tena. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Paula ndio hajui kuigiza kabisa. Akaweka emoji za kucheka, ndio alipewa skripti wazungumze hivyo, na pesa zote zile za ada walizokula, leo hii Kajala anajifanya anamkasirikia Ray. Kweli sio kweli bana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo Paula anavyomjibu mama yake hadi nimeogopa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba futuhi la kwenda, tatizo Paula hajui kuigiza jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda sio mwanangu, na kupiga mpaka utasema wakati na kuuliza njia ulifunguka simu gani, yani nitakupiga mpaka utachanganyikiwa, unijibu majibu kama hayo, mjibu huyo huyo mama yako. Lakini huyu hapa akasema kwamba baada ya Dida kusema sasa hivi anajifanya RayVanny kafata nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mjibu Manka hivyo nitakula chupa ya kichwa. Ni mjibu Manka hivyo jamani, tajikuta nakula chupa ya kichwa. Sasa kila mmoja ameongea la kwake, kila mmoja ameandika komenti yake, lakini komenti nyingi, hata ukiendelea kusoma, nikiendelea kusoma hapa, komenti ni nyingi, lakini zinaonyesha kabisa hawajapendezwa na majibu ya Paula ambayo anaendelea kumjibu mama yake mzazi. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, majibu ya Paula ni sahihi? Anaendelea kumjibu mama yake kwenye Lily Show ya Paula Kajala na mama yake mzazi ambaye ni Kajala Masanja.